Kisha akasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, wa hadha huwa al-asahhu, na hii ndiyo kauli iliyo sahihi zaidi. Lianna ash-shar'a, kwa sababu sheria ya Kiislamu sio uwahabi. Sikiliza maneno vizuri. Lianna ash-shar'a, kwa sababu sheria ya Kiislamu sio sheria ya mawahabi, sio msimamo wa mawahabi, ni sheria ya Kiislamu. Amara bitajili dafnihi, sheria imeamrisha kufanya haraka kumzika maiti. Mtu ameshakufa, fanyeni haraka kumzika. Wa fi naqlihi taakhiruhu, na katika kumburisha, kumsafirisha, taakhiruhu, kuna kumchelewesha mtu. Kwa hili jambo la kumchelewesha mtu kwa ajili ya kukusanya michango ya kumsafirishia, kwa ajili ya ndugu kudunduliza wakamilishe michango wamsafirishe, jambo hili lina ndani yake kwenda kinyume na utaratibu aliyoutaka Allah. Ndani yake kuna kwenda kinyume na utaratibu aliyoufundisha na kuuelekeza Rasulullah. Nalo ni jambo la kumchelewesha maiti bila sababu za kisheria. Kisha akasema rahimahullah, wa fihi aidan, na kuna ndani yake pia intihakuhu min wujuhin, kuna kule kumdondoshea heshima yake kwa njia nyingi tu, kama tulivyotaja mifano hapo nyuma. Amewekwa mtu katika mafriza huko, atakayeenda kumweka, anaenda kumtoa, anayemshughulikia ni kidada cha kikafiri, anayeshughulikiwa ni shekhe wenu. Amekufa, mmeenda kumpeleka katika mochwari huko, katakuja kadada pale kakikafiri, kata mfunua funua, katamfanyia baadhi ya mambo hapo, kama ni kumweka mapamba, kama ni kumtia kemikali, kama ni kumfanyaje. Heshima iko wapi sasa hapo ya shekhe wenu? Ili hali nyinyi wenyewe Waislamu, wakati mnapomuosha maiti wenu, kuna adabu za kisheria zinazoichunga heshima yake, kama vile kutotazama sehemu zake za uchi, kuutazama mwili wake bila haja ya msingi. Lakini mmemwacha kwa katika mochwari, atakayedili naye ni yule mwenye zamu yake siku hiyo, awe ni kafiri, awe ni Muislamu, awe amemweka vizuri, awe anamsukuma tu na miguu. Yote hayo ni katika kuiharibu na kuidondosha heshima yake huyu maiti. Kisha akasema wata'arruduhu litaghyir wa ghairi dhalik, na kumuingiza yeye katika mambo ya taghyiri, kubadilika. Sababu kadiri mnavyomuweka mtu ndani anabadilika, hasa kama amekufa vibaya, atanuka hapo ndani. Kama amekufa na ajali, madonda yale yaliyokuwa anatoa damu na mfano wake, anaharibika kadiri siku zinavyosogea. Kwa mnapomchelewesha ndani yake, mnamwaridhisha ninyi katika kuharibika. Sasa ndio wakaleta sasa mambo ya kwamba ili asiharibike anatakiwa atiwe madawa, atiwe makemikali katika duburi huko, chomekwe mipira huko, iingizwe mikemikali huko, au iingizwe mipira kupitia mdomo, au apigwe masindano ya sumu ya kumkausha na kumkomaza. Yote ya nini hayo? Kuna sababu gani hasa ya maana ya msingi ya kisheria? Kwa Alimamu Nawawi anayataja haya ili kutilia msisitizo juu ya uharamu wa kusafirisha maiti. Kisha hoja yake ni ipi? Hoja yake ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi iliyotangulia alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Warejeshwe wale waliouawa katika vita vya Uhud na wale waliouawa wawili katika Taif kule, warejeshwe wakazikwe pale pale walipofia bila ya kusafirishwa. Kwa al-Imamu Nawawi ameielewa hadithi hii ya kwamba ndani yake kuna hoja, kuna dalili juu ya uharamu wa kusafirisha maiti. Anaweza kuja mtu na shubha akasema, lakini Jabir ibn Abdillahi yeye alimhamisha baba yake baada ya miezi 6, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwamba baba yake baada ya miezi 6 nafsi yake, kama alivyosema mwenyewe, lam tatib nafsi, haikuwa inakuwa safi, haiwi nzuri nafsi yangu, haijawa nzuri nafsi yangu kumwacha baba yangu akiwa amezikwa na mtu fulani. Kwa akaenda akamhamisha, akaenda kumzika katika makaburi mengine huko Madina. Tunawaambia ya kwamba hii siyo hujja wala siyo dalili, kwa sababu ikithibiti hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maneno ya mwingine yeyote, kitendo cha mwingine yeyote hakiwezi kuwa ni hujja. Bali katika kanuni za ilmu ya usulul fiqh wanasema lajtihada fi mauridi nas, hakuna tena nafasi ya ijtihadi pale ambapo imepatikana nas, andiko la wazi. Sasa andiko la wazi lipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, bali amewaamrisha wawazike pale pale walipofia. Kwa sisi tunachukua andiko la wazi ambao ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio uelewa aliyouelewa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha au anhuma na wengineo katika masahaba wengine, walikuwa hawana utaratibu huo baada ya kufikiwa na mafundisho. Sababu inawezekana mtu akafanya jambo kinyume na hadithi kwa sababu ile hadithi haijamfikia yeye, kwa anakuwa ni maadhur, anapewa udhuru katika hilo. Na ndio maana hata wale wanawachuoni walioona ya kwamba hakuna neno kumsafirisha wakatumia hadithi hii ya Jabir, tunawaambia hakuna hoja hapo, kwa sababu imekhalifiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine wakasema ipo ile kisa ya Sa'd ibn Abi Waqqas, alifia mahala wakamtoa pale wakaenda kumzika Madina. Kwanza ile sio safari kutoka hapo Aqiq kuelekea Madina, si safari kabisa, bali ile inaonyesha ya kwamba mtu kama kuna haja, mfano makaburi ya mji yapo nje kidogo ya mji, makaburi yako nje kidogo ya mji. Katika hali kama hiyo, mtu akifia hapa tutampeleka hapo mbele katika makaburi ambayo ni ya mji, ndio watu wanapozikana hapo. Kwa hiyo, kwa sababu kutoka Aqiq kuelekea Madina ni asharatu amyal, kama alivyolielezea hilo mmoja katika wanawachuoni, bali limetajwa hasa katika hadithi kwamba ni maili 10 tu. Sasa maili 10 ni kama kutoka hapa Tanga mjini labda mpaka Pongwe. Kwa si safari, haizingatii kuwa ni safari. Kwa hiyo hadithi ya Jabir na hii kiswa ya Sa'du ibn Abi Waqqas hakuna ndani yake ushahidi wa kufaa kusafirisha maiti, na kwa sababu hakuna ndani yake ushahidi wa kufaa kusafirisha maiti, ndio maana al-Imamu an-Nawawi rahimahullah akaona ya kwamba ni haramu kusafirisha maiti, na ndio maana al-Imamu al-Munawi akaona ya kwamba haitakikani maiti kusafirishwa, na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, kauli siku zote sisi hatujaamrishwa kutazama khilafu. Hii ni nukta ya kumalizia. Sisi katika Uislamu hatujaamrishwa kuangalia mambo ya khilafu, kwamba khilafu ni kama nyanya sokoni. Wewe wakishakhtalifiana wanawachuoni, basi unachagua tu fungu unalolitaka. Hapana. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, endapo mtakapozozana fi shay'in, katika jambo lolote, min amri dinikum, katika jambo la dini yenu, farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirejesheni jambo hilo mlilozozana juu yake, ila Allah, yani ila kitabillah alquran, lirejesheni kwa Allah, yani katika Quran. Farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa wanawachuoni kwa ar-rasul wanasema ilaihi fi hayati, lirejesheni kwake wakati wa uhai wake mkamuulize. Wa ila sunnatihi ba'da mamatihi, na lirejesheni jambo hilo katika sunna zake baada ya kufa kwake. Kwa hiyo watu hawajaambiwa kwamba eti zikitokea khilafu wachague tu kauli kama vile nyanya sokoni, bali wanatakikana waangalie kauli ambayo ina hujja na dalili ndani yake. Na ndio maana pia wanawachuoni wakaelezea usahihi wa jambo hili ambao umejengwa juu ya hujja na dalili. Ama wale walioona kwamba ni makuruhu tu sio haramu, bila shaka kauli yao haina hujja. Hata utuletee wanawachuoni 100 ambao wao wanasema hakuna neno, unaweza ukamsafirisha tu, tutakwambia Al-Imamu Shafi'i rahimahullah na wengineo katika wanawachuoni wana kanuni inayosema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikiswihi hadithi, ikithibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema hivi, basi hayo ndio madhehebu yangu. Kwa maana ikishathibiti hadithi, maneno ya mtu mwingine hayana tena nafasi. Baadhi ya watu wanadhania kwamba ikiwa kuna kauli mbili katika jambo, mwana wa chuoni huyu anasema inafaa, huyu akaona haifai. Ikiwa hivyo basi kila mmoja ana uhuru wa kuchagua kauli anayoitaka. Lau ingekuwa dini iko hivyo, lau dini ingekuwa hivyo, basi ingekuwa ni vituko. Lakini dini haiko hivyo. Na ndiyo maana ukisoma vitabu vya fiqh utakuta alulama yaruddu ba'dhum ala ba'dhin, wanaradiana baadhi yao kuwaradi wengine, yanquru ba'dhum ba'dha, wanafanyiana nakdi, wanakosoana baadhi yao kuwakosoa wengine. Hii ni kuonyesha ya kwamba inapokuja khilafu lazima kuwe kuna kauli yenye nguvu ambayo imejengeka juu ya hujja kawiya, juu ya hoja na dalili zenye nguvu. Sasa huyu amekuja tu ametuambia tu kwamba, mfano ametuambia tu kwamba inafaa kusafirisha. Sisi tunamwambia imethibiti, Mtume amekanusha mambo hayo ya kusafirisha, bali yeye hakukuwa katika zama zake na utaratibu wa kusafirisha maiti. Hakukuwa na utaratibu huo kwamba eti Mtume swalla sallam ndani ya zama zake, wangapi katika maswahaba zake, wengine wamefia Makka, wengine wamefia sijui wapi, wengine wamefia wapi, lakini walizikwa kule kule katika mikoa waliofanya nini, waliofia. Wala hakukuwa eti Mtume swalla sallam ana utaratibu huu wa kuwasafirisha maswahaba zake. Anauliza, amefia wapi? Amefia huko Tabuki huko. Haya, mleteni huku tumzikie hapa Madina. Hakukuwa na utaratibu huo. Hakukuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo kauli sahihi kama alivyosema al-Imamu an-Nawawi, yahrumu naqluhu, ni haramu kumgurisha, kumhamisha maiti. Wakati umeisha, lakini kuna kauli nitamalizia nayo japo kwa dakika 5. Al-Imamu Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari, hapa nataka niwajengee msingi wa kwamba wanawachuoni wakikhtalifiana jambo haliachwi tu uchague kauli unayoitaka, na huo haukuwa ni utaratibu wa wanawachuoni, bali inaangaliwa kauli sahihi kwa mujibu wa dalili. Sasa Ibn Hajar rahimahullah anasema wakhtulifa fi jawazi naqli almayyit min baladin ila baladin, na pamekhtalifianwa juu ya kufaa kumhamisha maiti kutoka katika mji kumpeleka katika mji mwingine. Faqila yukrahu, pakasemekana kwamba jambo hilo ni makruhu, lima fihi min ta'khiri dafnihi wa ta'ridihi lihatki hurmatihi, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake katika ucheleweshaji wa kumzika maiti huyo na kumuingiza katika kukiporomosha cheo chake na heshima yake. Kisha akasema hivi, wal aula tanzilu dhalika ala halataini, na jambo lililokuwa bora zaidi ni kuliteremsha jambo hilo juu ya hali mbili. Zisikilizeni hizo hali. Falmanu haithu lam yakun hunaka gharadun rajih, kule kuzuia kusafirisha maiti ni pale ambapo hapakupatikana lengo lenye nguvu, hakuna sababu ya msingi ya kumsafirisha maiti. Kadafni fil biqa'i alfadila, kama vile kumzika mtu katika sehemu bora, kama tulivyoelezea na kama atakavyoelezea hapa maneno ya Imamu Shafi'i. Watakhtalifu alkarahatu fi dhalika, na inatofautiana karaha katika jambo hilo. Ule umakuruhu unatofautiana katika hili jambo la kusafirisha maiti. Faqad tablugh at-tahrim, huko kusafirisha maiti kunakoambiwa ni makuruhu kunaweza kufikia katika daraja ya uharamu, kama alivyoelezea al-Imamu an-Nawawi. Kwa kufikia daraja ya uharamu ni maelezo ya wanawachuoni wa Kiislamu, wala sio msimamo wa mawahabi. Hili lazima mlielewe. Kisha akasema walistihbab haithu yakunu dhalika biqurbi makanin fadhilin, na istihbabu kuonekana kwamba jambo hilo linapendeza ni pale ambapo litapatikana hilo, litakuwa hilo biqurbi makanin fadhilin, karibu na ile sehemu bora. Yani kama jambo linafanyika la kumhamisha maiti, anahamishwa kupelekwa katika sehemu ambayo ni bora, tena iliyokuwa karibu, sio mbali, sehemu ya karibu tu. Labda mtu amefia hapa na Madina iko hapa karibu, anaweza akatolewa hapa akaikwa hapo katika mji wa Madina au mji wa Makka, kwa sababu ni sehemu fadhil. Hii ni rai yake. Lakini kisha akasema kama nassa ala istihbabi naqli almayit, kama alivyotaja waziwazi kwa tamko la waziwazi al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, kama nassa ala istihbabi naqli almayit ila al-ardi al-fadilati Kamakka wa ghairiha, kama alivyotaja wazi Imamu Shafi'i rahimahullah juu ya mapendekezo ya kumhamisha maiti kumpeleka katika ardhi bora, ardhi takatifu kama Makka, Madina na pia Baitul Maqdis. Sasa maswali ya kujiuliza, kama mtu anaweza akasema bwana, inawezekana tukamsafirisha tukampeleka sehemu nyingine bora. Sehemu nyingine bora wapi? Sababu alimamu Ash-Shafi'i pia amepakusudia sehemu tatu: Makka, Madina, Baitul Maqdis. Haya, wewe wamtoa maiti wako hapa Tanga mjini wampeleka Lushoto. Lushoto ni Madina, Lushoto ni Makka. Wamtoa maiti wako Tanga mjini wampeleka Mlalo, Mlalo ni Madina. Wamtoa maiti wako Dar es Salaam wampeleka Kigoma, Kigoma ni Madina, Kigoma ni Baitul Maqdis, Kigoma ni karibu. Wampeleka Mwanza, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Bukoba huko Kagera. Bali baadhi yao wanawasafirisha maiti kutoka nje ya nchi huko mbali kabisa, anapelekwa nchi nyingine. Haya ndugu zanguni, ni mambo ambayo hayana asli katika dini yetu, na ikiwa hayana asli, kujiepusha nayo ni wajibu. Na kama tulivyosema, ukiangalia kama lau tukisema kumsafirisha mtu kumpeleka katika mji aliozaliwa ili akazikwe na ndugu zake waliofia huko, kuna ubora fulani kama wanavyodai baadhi ya watu. Kama jambo hilo lingekuwa lina ubora, angesafirishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angepelekwa Makka, angesafirishwa Abubakar, angepelekwa Makka, angesafirishwa Umar, angepelekwa wapi? Makka, na wengineo katika maswahaba. Lakini jambo hilo halina ubora wowote, bali ndani yake fihi idaatun lil amwal, bali ndani ya jambo hili la kusafirisha maiti kuna kuharibu mali bure, ndani yake kuna kupoteza mali bure. Utakuta msafara wa watu 100, 150 wamejaza magari kadhaa mafuta, wanatoka Dar es Salaam labda wanampeleka Kigoma, mafuta peke yake ni malaki ya pesa gari moja. Ukiuliza nini? Tunamsafirisha bwana, tunaenda kumzikia kijijini kwao. Kwani akizikwa huko Dar es Salaam anapata dhambi, anaingia motoni? Akienda kuzikwa huko kijijini kwao anaingia peponi? Ni jambo ambalo halina mantiki yoyote kabisa. Watu wanachanga mamilioni ya pesa kwa sababu tu ya kumsafirisha maiti. Halafu huko huko kijijini wanakompeleka huyo maiti, mama yao kama ni aliyefiwa ni mama yao kafiwa na mme wake, mama yao anaishi kwenye kibanda cha nyasi. Sasa usi ujinga wa akili kabisa. Si bora mkamjengea mama yenu nyumba ya maana akaishi katika nyumba ya maana kuliko hizo pesa kuzikusanya na kuzichezea tu barabarani. Sababu ni kuzichezea tu barabarani. Sababu mkimzika hapa, mkimzika pale, mkimzika popote, hakuna tofauti yoyote. Hakuna tofauti yoyote zaidi ya kuharibu mali na kuharibu wakati pia. Bali ndani yake kuna kujiingiza katika mlango wa ombaomba, ambao jambo ambalo linaharamishwa katika Uislamu. Utakuta watu msibani wameweka mijidaftari pale ya ombaomba ya kuchangisha. Mnachangisha nini? Tunataka tusafirishe. Kwa hiyo mnaingia katika kuombaomba ili mtekeleze jambo ambalo ni khilafu sunna, ili mfanye jambo ambalo lipo kinyume na sunna. Na ndio maana wewe Muislamu as-sunni as-salafi, ukisikia mtu fulani anasafirishwa, wala usipakie gari eti na wewe unge mkono uunge tela mnaenda kusafirisha maiti. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo unaingia katika makosa. Fanya hivyo unaingia katika makosa. Bali wewe kama wanamsafirisha maiti kwenda kumzika huko sijui wapi, wewe bakia katika mji wako, usisafiri pamoja nao kwenda kuzika. Wewe baki katika mji wako, fanya mambo yako mengine. Ama kusafirisha maiti, hili ni jambo ambalo halina asli, bali ni khilafu sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama raaitum alhujaj walbarahin wa kama sami'tum kalam alulama rahmatullahi ta'ala alayhim kan-Nawawi wa Ibn al-Mulaqqin Walmunawi Watibi wa ghairihim kathir, na wengine wengi tu wapo katika wanawachuoni wanaoona ya kwamba haitakikani kumsafirisha maiti kumpeleka mkoa mwingine, isipokuwa kama tulivyosema, kama kutakuwa kuna lengo la kisheria. Mfano, zimekosekana haki zake huko katika mji fulani, katika mkoa fulani, amezungukwa na makafiri tu na mfano wake, mtamsafirisha, mtampeleka katika mji ambao Waislamu wataweza kutekeleza haki zake. Na hayo ndio ambayo wanaoelezea wanawachuoni wetu almuasirun kabni Baz, ibn Uthaymeen wal Albani wa Muqbil ibn Hadi wa ghairihim. Hayo ndio maelezo na ndio fatwa wanazoelezea wanawachuoni wetu kwamba kama kutakuwa kuna dharura na haja maalum ya kumsafirisha ili kwenda kuzitekeleza haki zake za msingi, katika hali kama hiyo atasafirishwa, wa illa fala. Wa ila huna nunhi kalimatana hadhihi, na mpaka hapa tunahitimisha kalima yetu hii. Nasalullaha jalla wa ala an yulhimana rushdana wa an yazidana ilman wa an yanfa'ana bima 'allamana, innahu ala kulli dhalika qadir. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.